Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Shirika la fedha duniani IMF lakataa kuikopesha Zimbabwe kufuatia malimbikizo ya madeni kama chanzo kikuu. Je, taifa hilo lielekeze macho wapi? Baadaye bei ya mafuta kupanda licha Marekani kujaribu kudhibiti hali kwa kutoa mapipa milioni 50 ya mafuta. Kisha Somalia tangaza hali ya hatari kutokana na uwepo wa ukame nchini humo. Tunakujia moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Usibanduke. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu ni Hamida Abubakar. Shirika la kimataifa la fedha duniani IMF limesema taifa la Zimbabwe linafaa kupanga mipango mipya ya ulipaji wa deni lake la zaidi ya dola bilioni 10 kabla ya kuendelea kupata mikopo mengine kutoka kwa shirika hilo. Deni la serikali hiyo ilifikia asilimia 86 ya pato la taifa mwaka 2020 kulingana na IMF. Zimbabwe ambayo imekumbwa na mfumuko mkubwa wa bei katika miaka 15 iliyopita haijapokea ufadhili kutoka kwa wakopeshaji wakuu kama IMF na Benki ya Dunia kwa zaidi ya miongo miwili kutokana na malimbikizo ya deni. Hata hivyo, shirika hilo limekariri kuwa uchumi wa Zimbabwe ungekuwa kwa asilimia kama 6 mwaka huu, lakini ikaongeza kuwa ina shauku kutokana na athari za COVID-19 na udhaifu wa kiuchumi kufuatia majanga yaliyosababishwa na mabadiliko makubwa ya tabia nchi. Tukiachana na hayo kwa sasa, tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Bei ya mafuta huenda ikapanda hadi dola 100 kwa pipa licha ya juhudi zilizoongozwa na Marekani za kudhibiti hali, kwa kusema itatoa mapipa milioni 50 kutoka kwa akiba yake katika miezi kadhaa ijayo. Hatua hiyo inaangaliwa kwa umakini na mataifa mengine makubwa yanayotumia mafuta. Bei ya mafuta imepanda kwa zaidi ya asilimia 50 mwaka huu huku mahitaji ya nchi nyingi yakizidi. Waziri Mkuu wa Somalia Mohamed Hussein Roble ametangaza hali ya hatari kutokana na hali mbaya ya ukame nchini humo. Ukame umekumba mikoa kadhaa nchini Somalia na katika baadhi ya maeneo, huku watu wakifariki pamoja na mifugo. Umoja wa Mataifa umesema takriban Wasomali milioni 3.5 tayari wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Nchi za kigeni zimeongeza wito wao wa kuondoa raia wake nchini Ethiopia huku vita vya wenyewe kwa wenyewe vikiongezeka nchini humo. Haya yanajiri huku wapiganaji waasi wa Tigray wakisema wataendeleza mapigano hayo mpaka mji mkuu wa Addis Ababa. Wakati huo huo, Waziri Mkuu Abiy Ahmed na watu wengine mashuhuri akiwemo nguli wa Olimpiki wa Ethiopia Haile Gebrselassie wametangaza mipango ya kujiunga na mapigano hayo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Tunapigia kurunzi sekta ya kutoa mtaji kwa biashara na wajasiriamali wanaochipuka Afrika. Naam, karibu tena. Tutupie darubini uwekezaji unaotolewa kwa biashara zinazochipuka. Hakujakuwa na chochote kipya au hata kizuri cha kuarifiwa ndani ya mwaka 2020 kutokana na kuporomoka kwa chumi nyingi duniani kufuatia mlipuko wa COVID-19. Lakini bara la Afrika lina sababu za kutabasamu. Kulingana na ripoti ya kila mwaka iliyotolewa kwa ushirikiano na shirika la usawa binafsi barani na shirikisho la kutoa mtaji, kampuni zinazochipuka zilifanikiwa kukusanya jumla ya dola bilioni 1.1 ndani ya mwaka 2020. Hiki kikiwa kiwango kikubwa kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 7 iliyopita. Tunisia na Algeria yakiwa mataifa yanayoongoza katika kupokea mitaji hii. Aidha, kiungo muhimu kinachosukuma matokeo haya chanya ni uwepo wa mazingira bora yanayotolewa na serikali sawa na jeki ya sera mufti. Teknolojia ikiwa kichocheo kikuu cha uwekezaji huu. Kampuni kama vile Google, Facebook wameongeza jeki ya usaidizi kwa wajasiriamali wa teknolojia huko Nigeria na Afrika Kusini, wakijaribu kutumia fursa ya upanuzi wa sekta ya teknolojia Afrika ambayo inatazamiwa kuwa na thamani ya dola bilioni 180 ifikapo mwaka 2025. Sasa teknolojia ya miamala na sekta ya benki zimekuwa mojawapo ya maeneo makubwa ya uwekezaji huko Lagos, Nigeria. Aidha, kampuni mbili zenye thamani ya dola bilioni 1 zimeweka hema zake katika mji huo huku zingine zikifuata mkondo huo huo. Didi Anyikelure anatupa maelezo zaidi.
Many small businesses in Nigeria struggle to access loans from traditional banks and financial institutions operating in the country due to stringent requirements, one of which is collateral for bank loans.
Wafanyabiashara wengi wadogo nchini Nigeria wanatatizika kupata mikopo kutoka kwa benki za kawaida na taasisi za fedha zinazofanya kazi nchini kutokana na mahitaji magumu, mojawapo ikiwa ni utoaji wa dhamana dhidi ya mikopo yao.
Happen, and this forces them seek alternative sources.
Mazingira yanayoendesha teknolojia ya kifedha nchini Nigeria yana shughuli nyingi. Uchumi mkubwa zaidi barani Afrika ni nyumbani kwa takriban kampuni 200 za kiteknolojia za kifedha zinazovutia karibu dola bilioni 1 kwenye mtaji. Tunde Kehinde ni mwanzilishi mwenza wa Lydia. Kampuni yake imechangisha zaidi ya dola milioni 15.
We help business owners We use data, we use technology to finance your business.
Tunasaidia wamiliki wa biashara kujenga biashara zenye matokeo ya juu. Wazo zima ni kwamba tunatumia data, tunatumia teknolojia kufadhili biashara yako, na sasa tunakopesha Nigeria, nchi yetu ya kwanza, na tumekuwa tangu wakati huo hadi sasa tuko Poland, Jamhuri ya Czech, na pia tuna timu zetu nchini Ureno na pia Marekani.
And we've now done about 25,000 or so launched. We lend in Nigeria, our first country, and we've expanded since then to Poland, to Czech Republic, and we also have team members in Portugal and also in the US.
Kuimarika kwa kampuni za kiteknolojia za kifedha kunasaidia upatikanaji wa mikopo kwa kizazi kipya cha wafanyabiashara. Peter Amba ni mmoja wa wateja wa Lydia. Yeye ndiye mkurugenzi mtendaji wa Desamb, wakala wa huduma ya benki aliyoanzisha miaka 3 iliyopita. Wafanyabiashara wengi wadogo katika sehemu hii ya vijijini ambako ni mbali na Lagos ni sehemu ya jamii ya Nigeria ambayo haihudumiwi, na Peter analenga kuziba pengo hilo.
We are basically financial aid company that helps
Sisi ni kampuni ya misaada ya kifedha ambayo husaidia watu wasio na akaunti za benki na watu ambao hawana ufikiaji tayari kwa benki.
people that
Unajua mfumo wa benki ulivyo, hauwezi kufikia idadi kubwa ya watu, hasa wale wa vijijini.
cannot cover especially those in the areas.
Wataalamu wanasema kuwa fursa katika soko la kampuni za kiteknolojia za kifedha nchini Nigeria ni kubwa, ikizingatiwa kuwa zaidi ya nusu ya watu wazima nchini humo wanapata huduma ndogo au hawana kabisa huduma za msingi za benki. Lakini mkurupuko wa mitaji ya ubia kwa kampuni za kiteknolojia za kifedha haiathiri Nigeria pekee.
Nigeria remains a very important and interesting market, but should investors find other market that are more attractive than what we have here in Nigeria, there's always that risk.
Nigeria inabakia kuwa soko muhimu sana na la kuvutia, lakini wawekezaji wakipata fursa nyingine za masoko ambayo yanavutia zaidi kuliko tulionayo hapa Nigeria, daima kuna hatari ya wao kuondoka, na labda ndio sababu ni muhimu kwetu kuanza na kuleta mtaji wa ndani ya nchi.
And that's probably why it's important for us to start to cultivate and create that local.
Ingawa mtazamo wa kampuni za kiteknolojia za kifedha ni mzuri, wawekezaji wa ndani wamechelewa kuingia katika soko hilo.
I think the challenge that they're having is for a lot of these VCs, they have such deep pockets of capital.
Nadhani changamoto walionayo ni kwamba kwa wengi wa wawekezaji hawa wana mifuko mikubwa ya mtaji, ilhali wawekezaji wengi wa kawaida hapa na wale wanaoanza hawawezi.
So if you're in San Francisco, if you're in London, if you're in New York, and so for them, those that are looking for they have once they get
Jambo la uhakika ni kwamba sekta ya teknolojia za kifedha ina uwezo wa kufungua faida kubwa kwa uchumi na jamii ya Nigeria, ikifungua milango kwa biashara ndogo ndogo kama ya Peter na kuendesha ushirikishwaji wa kifedha kupitia utoaji wa bidhaa zinazokidhi mahitaji ya watu wasio na benki na ambao hawajahudumiwa.
Naam, sasa ni takriban miezi 6 tangu mlima Nyiragongo ulioko mjini Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulipuka. Watu wapatao 32 walifariki dunia huku maelfu ya wengine wakihama makazi yao. Madaktari wana wasiwasi kuwa gesi hatari na majivu ya mlipuko huo yalisababisha wengi kupata matatizo ya kupumua huku wengine wakiwa wasijue kama wameathirika. Mwandishi wa BBC wa kitengo cha afya Roda Odhiambo alizuru eneo la Goma hivi karibuni na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa sasa mlima Nyiragongo umetulia, lakini kila mara mvua inaponyesha, wingu la moshi mweusi hutanda angani. Na ndani ya sekunde chache moshi huo huchanganya na hewa na kusambaa katika jiji la Goma. Watu hapa wanasema hali hiyo inaathiri afya zao.
Niligonjwaga kifua umu mumwili, minasikia manake umu mote munakatika katika, munasikia saa majivu yenye nilikunywa, njo nikionaga vile tena muntumbu munanyonga munanyonga.
Mji wa Goma uko juu ya milima miwili ya volkano, milima ya Nyiragongo na Nyamulagira, ambayo inaweza kulipuka wakati wowote. Wataalamu wanaofuatilia hawawezi kutabiri wakati gani hatari hiyo inaweza kutokea, lakini wanachofahamu ni kuwa mazingira katika eneo hili siyo ya salama. Daktari Machio Yalire ni mkuu wa idara ya jiolojia katika taasisi ya uangalizi ya volkeno ya Goma. Mara mbili kila mwezi yeye hufuatilia mwenendo wa volkeno. Anasema pia afya yake imeathirika.
Hiyo mara nyingi ambayo nimekwisha kupanda huko, nilipoenda kwenye kituo cha afya Mganga kanaambia kwamba mimi ni mvuta sigara. Mara na mara hiyo moshi inakuya huku ngambo ya town. Bona tunaisikia ikinuka kama vile mayai yenye kuoza.
Kando na gesi zenye sumu kutoka mlima Nyiragongo, kuna wasiwasi pia kuhusu viwango vya hewa ya carbon dioxide na methane kwenye ziwa Kivu. Mlipuko mwingine huenda ukasababisha ziwa hilo kutoa gesi hizo hatari na kuleta athari mbaya zaidi kwa afya ya binadamu.
Naam, tutoke Kongo tuelekee Afghanistan ambapo afisa mwandamizi wa shirika la Msalaba Mwekundu mapema wiki hii alisema sera zilizobuniwa kuzuia misaada ya kifedha kutoka jamhuri za kimataifa kwa Taliban zinawanyima raia wa Afghanistan fursa ya kuishi vizuri. Dominic Stillhart aliwasihi wahisani wa kimataifa kubuni mbinu mpya za kutuma fedha nchini humo ili kukabiliana na hali mbaya ya utapiamlo. Ambwene Mwamwaja anasimulia taarifa hii.
Katika kituo cha kusambazia chakula kusini mashariki mwa Kabul, watu wenye njaa wakisubiri. Hili ni taifa ambalo lipo kwenye hatari ya njaa na kwa mashirika ya misaada ni mbio dhidi ya wakati. Hisia zilianza kuongezeka. Nafisa amefika na mtoto wake mwenye ulemavu akiomba msaada.
Nimebakiwa na Mungu na huyu mwanangu.
Shirika la Chakula Duniani linasema linafanya kila liwezekanalo, lakini haitoshi.
Naendelea kuja na wao wanaendelea kunirudisha. Sijui mlo wangu mwingine utatoka wapi.
Nafisa anasema amekata tamaa.
ای سال 9 سال میشه که بیخی تنها ماندیم دیگه، الا داد ما در قصه ما نشد رفت دیگه تنها.
Ni zaidi ya miaka 8 hadi 9 tangu niachwe na mume na kuoa mke mwingine.
این می در مکتب کار می‌کنم، 5000 روپه می‌دادن من و 5000 روپه بچه خود تو خود چیز صحیح رقمی من مقصد روز خاطر می‌کردم.
Nilikuwa nafanya kazi shuleni. Mshahara wangu ulikuwa $55. Sio nyingi, lakini zilitosha kujisogeza.
حالا از روی 4 ماه شد، از هم خلاص شدم، می‌رم قوطی یک و هر چیزی جمع می‌کنم.
Imepita miezi 4 sijapata mshahara.
بچه می زندگی را چه کنه آدم؟
Kuna umuhimu gani wa kuishi bila chakula wala maji?
زندگی بی نان بی او چی نمیه پیش روی من آمدیم صاحب خانه ماست، می‌گه اگه می‌شینی بیش پیسه من می‌گه میبرای این تو ماندیم خلاص روز ما خدای پاک دیگه تا که بسیاری وقت در نماز خواندیم، می‌گم خدا از کشان مرا بگه مردن خوبه.
Mwenye nyumba wangu ananiambia nikae kama naweza kulipa. La sivyo, nitalazimika kuondoka. Tumetelekezwa tu. Mara nyingi mimi husali maisha yangu yakatishwe tu.
Wataliban wanasema dunia inahitaji kuchukua hatua.
The international community has hand in that because they have imposed sanctions and other steps which has led to humanitarian crisis in Afghanistan.
Jumuiya ya kimataifa ina mkono wake hapo, kwa sababu wameweka vikwazo na hatua nyingine zilizosababisha mgogoro wa kibinadamu Afghanistan.
I think the international community and other countries who are speaking about human rights and educating of human rights, they have such claims.
Nadhani jumuiya ya kimataifa na nchi nyingine zinazotetea na kuelimisha kuhusu haki za kibinadamu zinatakiwa kutafakari upya kutochukua hatua zitakazosababisha mgogoro wa kibinadamu nchini Afghanistan.
They should reconsider, not to take steps which lead to humanitarian crisis.
Naitwa Hamida Abubakar, kwa heri.